Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Paul Kulwa. Mimi ni meneja wa mikopo wa kampuni ya EFL ambayo makao yake makuu ni Dar es Salaam. Lakini pia tuna tawi hapa Dodoma ambalo limeanza hivi karibuni, lakini pia tuna tawi Arusha. Sababu kubwa iliyotuleta hapa ni kutoa elimu kwa wajasiriamali pamoja na public kwa ujumla. Kwa sababu tunasema mtu asijaribu kukopa pesa bila kuwa na elimu ya kwamba hiyo pesa anaitumia kuifanyia nini. Kwa kuona kwamba watu wanachukua pesa zinawasumbua, wanachukua pesa wanazipeleka kwenye miradi ambayo hawakupanga, sisi tukasema kabla tujamkopesha mtu pesa lazima tumpe elimu kwamba hii pesa ukichukua ufanye hivi ufanye hivi ili kuletea faida, lakini pia wewe upate pesa ya kurudisha kwenye kampuni uliyochukua pesa. Kwa sisi jambo letu kubwa ambalo tunalifanya hapa ni kutoa elimu.
Swali zuri kabisa hilo. Wana kwanza, kwa kifupi kabisa, kwa hapa Dodoma kabla hatujafungua tawi tulifanya utafiti, tukaona mambo kadha wa kadha, ndo tukaja hapa. Watu wamelizwa sana. Lakini sasa ndio maana sisi tunatoa elimu rasmi kabisa, mapema kabisa, kwa sababu tuna miezi kama miwili tangu tuanze biashara hapa. Tumeona hilo jambo, ndio maana tukahamasisha watu waje kwenye semina kama hii kuja kupata uelewa. Kwanza ujue riba, taratibu za kukopa mpaka na dhamana. Sawa eh? Kwa sababu riba yetu sisi ni 3.5%. Sasa huku Dodoma ukimwambia mtu 3.5% anakuambia inawezekanaje? Hatujaisikia vitu kama hivyo. Lakini sisi tunafanya na tunamuelewesha. Sisi hatuna tabia ile ya kusema labda lete chombo cha moto upake hapa au lete swini na sisi hatufanyi hilo jambo. Kwa hiyo sisi ndio maana tumeitisha hii semina hapa kuwaeleza watu taratibu za kukopa mpaka na kurejesha.
Tatizo kubwa ambalo tumekuta kwa wafanyabiashara wengi, naweza kusema matatizo labda matatu makubwa. La kwanza ni usimamizi wa biashara. Kwa wajasiriamali wengi wanaanza biashara lakini hawaisimamii biashara sawa sawa. Tatizo la pili ni kujenga mifumo ya kuendesha biashara. Watu wengi ambao wanaendesha biashara wanaendesha biashara bado kizamani sana, lakini biashara zinaenda kwa mifumo ya usimamizi na ya uendeshaji. Tatizo la tatu ambalo ni kubwa sana, sio tu kwa wafanyabiashara lakini pia kwa watu wengine, ni swala la usimamizi wa fedha, yaani maana yake financial discipline, kusimamia kile kidogo ulichonacho na kuweza kuikuza ile biashara ili iweze kwenda hatua nyingine. Asante sana. Kumbushe tena jina lako. Goodluck Urasa, Professor Goodluck Urasa, natoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Enterprise Finance Limited EFL.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.